Mstari wa 66. Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wakuu, kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho, akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulani na kuapiza, simjui mtu huyu mnaye mnena. Na mara jogoo akawika mara pili. Petro alikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiria akalia. Sali sura 15, naendelea hapo mpaka ule mstari wa 47. Mara kulikuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfuata Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujui neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu wafungulia mfungwa mmoja wamwombaye, palikuwa na mtu aitwaye Baraba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya mauaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafungulie, awafanyie kama vile waliozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnamtaka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua kuwa wakuu wa makuhani walimtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnenea kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani anaoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndipo Praitorio, yani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakamsokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwani, mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili amchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kula kila mtu atwaye nini.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na tazama, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao walikuwa wakipita njiani, wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyonea. Na ilipokuwa saa 9, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliposimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. 38. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida alisimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alitoa roho, sorry, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwa Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. 42. Hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe aliutazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule mwili, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akateremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii mistari mingi sana ili upate ile picha halisi. Unajua, huwa tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka mauti ya Bwana hata ajapo. Na mauti tunayokumbuka ni hii. Tunakumbuka jinsi ule mlolongo wote, jinsi ulivyokuwa, jinsi alivyonenewa mabaya, jinsi alivyoshtakiwa, jinsi alivyouawa, jinsi alivyo, yani hayo yote ndiyo hayo ambayo anasema kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana Tunakumbuka hayo. Sasa nimesoma hii mistari mingi ili upate ile picha, na nimekwambia kwamba Mkristo halisi lazima aijue hii, maana kupigwa kwake Yesu ndio sisi tumepata ukombozi na ndio tumepata kuokolewa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana hii habari kuijua, jinsi ambavyo Bwana Yesu aliteswa, na tunajifunza mambo mengi hapa, na katika haya tunaona kabisa kwamba kifo cha Yesu kilikuwa cha kusudi au kilikuwa cha lengo. Maana katika yote ambayo yamezungumzwa, hatuoni mahali ambapo alitiwa hatiani kwamba kwa kosa hili ndiyo maana unauawa. Hatujasoma mahali pote pale, lakini kila kitu ambacho walikuwa wakisema, kile kitu wanasema uongo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo cha kusudi, kilikuwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo upate, na ndiyo maana utakuta watu wengine katika kipindi hiki hata nyama hawali. Jamani, mara nyingi sana sikukuu watu wanakula nyama. Sijawahi kuona watu wana sikukuu wanakula maharage. Sijawahi kuona watu wenye sikukuu wanakula mlenda. Sijawahi kuona sikukuu, hata kama huna uwezo unakula nyama. Hasa ukijua hii lengo la kile kifo cha Yesu, hupati tena kuhangaika kwanza kusema kwamba hapana, ukaanza kuteseka, unaona kabisa kwamba Yesu ndio amekufa sasa hivi. Hapa tunakumbuka kile kifo cha Yesu msalabani, na kile kifo cha Yesu msalabani kilikuwa na kusudi, kilikuwa na lengo, na lengo lake ni ili mimi na wewe tuokolewe. Haleluya! Ni ili wewe na mimi tupone magonjwa, ni ili mimi na wewe tutoke kwenye maangamizo. Ndiyo sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Tumesoma mambo mengi, na pale mwanzoni kabisa tunamwona huyu Yuda sasa, ushauri wa kumua Yesu. Yuda yeye akaenda akutana na hao wakuu wa makuhani, unaona, akawaambia mbinu ambazo zinaweza kutumika ili Yesu aweze kutiwa hatiani. Sasa huyu Yuda akafanya kama vile vile alivyofanya, na wale watu walifurahi, maana alikuwa anatafutwa muda mrefu. Yesu alikuwa anatafuta auawe. Unaposoma kwenye maandiko, kuna mahali ambapo alimponya mtu, na alipomponya mtu akamwambia kwamba aende baada ya kuponya, ila asiwaambie watu kimuuliza ni nani amemponya. Unafikiri kweli kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alijua kwamba anawindwa, anatafutwa, watu walikuwa wanatafuta ni namna gani waweze kumtia hatiani, namna gani waweze kumkamata. Sasa akapatikana katika wale wanafunzi wake Yuda. Sasa akasema.